Masaa 24 yaliyopita tumeweza kupata visa viwili vya maambukizi ya virusi vya korona. Na katika hospitali yetu ya isolation katika Msambweni, wale wagonjwa tulionao pale ni 9. Watatu kati yao wanapumulia katika hewa ya oxygen, yani wako under oxygen. Na kufikia sasa kutoka mwaka wa 2020 hadi sasa tumekuwa na vifo 17 ya ambayo imetokana na maambukizi. Pia upande wa chanjo, ile dozi ya kwanza tumeweza kupatia chanjo wananchi 4,696, na dozi ya pili tumeweza kupatia wananchi 2,423. Na nataka tu nihakikishie wananchi kwamba chanjo bado ipo na chanjo bado inaendelea. Tunavyozungumza idara ya afya wataweza kwenda kuchukua tena doses 10,000 ili kuweza kuhakikisha wananchi wanaweza kuendelea kuchanjwa. Na mbali na hivyo pia tunataka pia kuwaeleza wananchi kwamba zile kanuni zote ambazo zilitangazwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Waziri wa Afya Waziri Mutahi Kagwe, tumekubaliana zote hizo kanuni ziweze kuwa enforced katika hii county, na tumeagiza Wizara ya Afya waweze kuenforce kuhakikisha wale wanawatembelea wagonjwa awe ni mtu mmoja kwa wakati. Sehemu zote za soko, sehemu zote za biashara wafate zile kanuni ambazo tulikuwa tumewaagiza wafate. Na pia tumeagiza ile bodi ya liquor licensing wakutane ndani ya siku 2 ili pia nao waweze kujadili na kutekeleza hizi hatua ambazo tumekubaliana. Na pia tumekubaliana kuanzia sasa tutazidisha uhamasisho. Pia vile vile tumekubaliana kwa sasa tumekubaliana to ban all sporting activities katika county.
Kwa wananchi itakuwa ni bora kufuatilia maelekezo ya serikali kuhusiana na usafiri wa magari ya umma. Tushazungumza na komanda wetu wa polisi na mara kwa mara tutafanya msako kwa matatu ikiwa yule mwenye matatu amezidisha idadi inayopendekezwa au tuktuk au bodaboda, itakuwa wale ni kuwashika na kuwafikisha kotini.